Za Sinza, nipo ndani ya Bongo5. Yeah, albamu yangu ya Kina Kirefu nimeita Kina Kirefu kutokana na Kina Kirefu ni wimbo ambao ulinitambulisha mimi kwenye game na ni wimbo ambao ulipata kufahamika sana kwa watu wengi. Unapomzungumzia Mansu-Li basi lazima uzungumzie Kina Kirefu. Kwa hiyo niliona itakuwa vizuri pia albamu ikienda kwa jina la Kina Kirefu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo inajumuisha nyimbo ambazo ulizirekodi wakati unaanza ngoma muziki pia.
Kina Kirefu inajumlisha nyimbo zote ambazo tangu naanza music, japo sijaziweka zote, kuna nyingine nimeziweka nje, zipo kwenye album, yani zitakuja kwenye mixtape itakayofuata pengine mwakani. Lakini nyimbo zote nyingi ambazo nazijua nimeshawahi kuziachia radio zote zipo humo, pamoja na nyimbo nyingine ambazo hujawahi kuzisikia popote. Kwa hiyo ikifanya jumla ya nyimbo 16 na bonus track 4, kwa jumla ni 20.
Hebu tutajie list ya maproducer na wasanii ambao wameshirikishwa.
Kina Kirefu imetengenezwa na maproducer wengi. Kina Kirefu imetengenezwa na maproducer wengi sana. Kwa hiyo kadhalika unaweza kuona ukapata ladha za aina tofauti kutokana na maproducer wengi kutokea humo, producers kama Lucci, Ami B, Nice P, Q the Don, Pala, Lama, D Money na wengine wengi. Halikadhalika pia wameshirikishwa watu wengi sana humo kwenye, kuna wasanii wengi kama vile Chege, Chibwa, Godzilla, Banana Zorro, Jemoy, Brother Hustler, Jocelyn, Makamua, Esther Wasira, ya na wengineo.
Okay. Tuambie unaisambazaje albamu yako?
Albamu ya Kina Kirefu naisambaza mwenyewe chini ya Tamaduni Music. Ya, ukicheki nyuma ya cover album utakuta kuna namba zimeandikwa pale 0784 35 16 67. Pia unaweza piga namba 0714 884 342. Ukicheki hizo namba basi pale utaambiwa kama uko mkoani namna gani unaweza kuzipata, na kama upo Dar pia unaweza kupita maeneo ya Mwenge pale Born to Shine pale duka la Born to Shine karibia na ofisi za TRA au karibu na msikiti wa Mwenge Street Winners Boutique. Pia vile vile kwa maeneo ya Sinza karibu na Sinza unaweza pita duka la AY pale, duka la AY pale karibia na Sinza madukani. Pia ukiwa maeneo ya Sinza Mgabe unaweza cheki Timberland Collection.
Inauzwaje CD moja?
Na CD ili kuweza kuzingatia kwamba kila mwananchi aipate, hata mwananchi wa chini, CD inauzwa kwa bei ya 3000.
Okay.
Yeah.
Mwisho, kwa nini hujatumia system ya kawaida ya usambazaji wa nyimbo, yaani kwenda kwa Wahindi na nini, ukaamua kufanya mwenyewe
Unajua kwenye biashara ni makubaliano ya pande mbili, kila mmoja aridhike, angalia na faidikaje. Nilishawacheki wasambazaji kama wawili, lakini tulishindwa kufikia na mafikiano kutokana na kila mmoja kuwa na upande wake, kwamba kila mmoja anakuwa na mahitaji yake anataka yeye, ana conditions zake. Kwa hiyo kushindwa kuelewana, nilikuwa na siwezi endelea kukaa tu kwa mashabiki wangu wananisumbua kila siku, wanahitaji album. Kwa hiyo ikabidi nifanye na nicheki njia nyingine mbadala.
na hujajutia uamuzi huo?
Kwa kweli sijajutia, sababu mpaka saizi albamu inaenda fresh kwa kusambaza mwenyewe, japo ni daa tu, lakini inaenda faster sana. Hivi nakala za mwanzo ambazo nishatoa zimeisha, nafikiria kutoa nakala nyingine, inawezekana.